والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي. بسم الله على أهلي ومالي. بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي. بسم الله خير الأسماء. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء. بسم الله افتتحت وبالله اختتمت وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, na leo tumepata taufiki ya Mwenyezi Mungu tukaweza kukutana tena katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, na kama tunavyosema siku zote kwamba Mtume kasema inna buyuta Allahi fil ardi almasajid, hakika ya nyumba za Mwenyezi Mungu katika ardhi ni misikiti. Kwa hivyo tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, tumo msikitini, kisha tunakipitia pitia kitabu chake kitukufu Qur'an. Na leo ndo tunasoma aya inayowaita wanadamu. Wanadamu wote Mwenyezi Mungu anawaita kwa kusema ya ayyuhan nas, enyi watu. Hapa akiwaita watu hamaanishi Waislamu. Kila anayejijua kwa yeye ni mwanadamu kaletwa hapa na Mwenyezi Mungu, basi anaitwa. Kwa sababu gani anaitwa? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo la Mwenyezi Mungu ilikuwa kuwaumba majini na wanadamu wapate kumwabudu, si kuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Ili lengo litimie, ndo anawaita, anasema ya ayuhan nasu ubudu rabbakum, enyi watu mwabuduni Mola wenu. Na ukisikia ibada, Al-Imamu Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kwamba ibada ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali ma wafaqa al-kitabu was-sunna. Ukisikia ibada ni jina ambalo limekusanya yale yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na anayoyaridhia miongoni mwa maneno, vitendo, lakini kwa sharti ya kubaliane na Qur'ani na hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo ibada. Kwa hiyo tunaitwa, tunaambiwa ya ayuha nnas, enyi watu, watu wote, Waislamu, wasio kwa Waislamu. Ya ayuha nnas ubudu rabbakum, enyi watu mwabuduni Mola wenu. Na ukisikia ibada maana yake ni kutii amri za Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake, ndiyo ibada. Unatakiwa utumike wewe mwanadamu, unatakiwa utumike kama vile anavyotaka Mungu wewe utumike, ndiyo ibada hiyo. Ibada maana yake ni kutumika, kakuleta huku utumike vile anavyotaka yeye Mungu, sio utumike kama inavyotaka nafsi yako au kama wanavyotaka mabosi wako. Hapana, utumike kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio itakuwa ibada. Mwabuduni Mola wenu, anasema ubudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na aliyewaumba waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Unaona aya hii inafanana na ile aya ya saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani ina maana huwezi kufikia daraja ya uchamungu mpaka kwanza ufanye ibada. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kufunga ni ibada moja katika ibadati ni saumu. Na hapa Mwenyezi Mungu anatutaka tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ibada zote tu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na aliyewaumba waliopita kabla yenu. Al-aba wal ajdad, ni mababa na mababu. Yeye ndo katuumba sisi na akaumba mababa zetu na mababu zetu. Ay aujadakum fi hadha alalam qabla an takunu mawjudin, yani kakufanyeni muwepo katika huu ulimwengu kabla ya nyinyi kuwa hampo. Kabla ya nyinyi kuwepo kakufanyeni muwepo. Mlikuwa hampo akakufanyeni muwepo. Na yeye ndiye aliyewafanya wawepo hata hao waliopita ambao ni mababa zenu na mababu zenu. Basi huyu anastahiki kuabudiwa. Kuabudiwa manake ni kutiiwa amri zake na kuacha makatazo yake. Makatazo ya huyu yaachwe mara moja na maamrisho ya huyu yafanywe mara moja. Kwa sababu gani? Aujadakum fi hadha alalam walladhina min qablikum, huyu ndiye aliyekufanyeni muwepo katika huu ulimwengu na aliyewafanya wawepo hao waliopita kabla yenu ambao ni baba zenu na babu zenu. Mkifanya hivyo, si kingine kitakachopatikana au kinachokusudiwa illa la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ucha Mungu hauwezi kupatikana bila ibada, Sheikh. Ufanye ibada kwanza ndo upate promotion. Zile promotion ndo ucha Mungu wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wacha Mungu. Na ucha Mungu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Anasema attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi sharif. Attaqwa hahuna, tena wayushiru ila sadrihi sharif thalatha marrat. Anasema attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa. Anaashiria kifuani kwake mara tatu Bwana Mtume Muhammad. Uchamungu upo hapa, yani maana yake ni siri, ni siri uchamungu. Hakuna kabila la wachamungu wala taifa la wachamungu. Mchamungu anaweza kupatikana popote duniani, katika nchi yoyote, katika taifa lolote, katika kabila lolote. Mchamungu hapatikani katika nchi fulani au kabila fulani au kijiji fulani, bali mcha Mungu popote anaweza kupatikana. Yaani hata Msumbiji, hata Mtwara, hata Lindi. Nazungumzia kwa wale jamaa zangu kule wa Makonde. Hebu fikiria wewe wa Makonde namna walivyokuwa watu wakubwa. Wakati huo kulikuwa hakuna dini kule. Akaja padri wa kizungu anawabatiza watu, anawaingiza katika Ukristo. Lakini wao hawana dini, si Waislamu si Wakristo zama hizo wa Makonde. Basi mzee mmoja wa Kimakonde akaenda kwa padri kwa shauku kubwa ya kutaka dini. Akamwambia mimi nataka kubatizwa. Akamwambia vizuri, unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Jacket. Maana wa Makonde majina yao majina ya vitu. Anaweza kuwa sweta, jaketi, kofia, jina la mtu hilo. Mimi naitwa Jacket. Na huyu mwanao umekuja naye unataka abatizwe ile vile vile? Mzungu anauliza. Naam. Anaitwa nani? Spoku. Na huyu mkeo? Mke wangu anaitwa Bitifundi. Na huyu mjukuu wako Pedeli. Majina tu ya ajabu ajabu. Mzungu akamwambia alright, nimefurahi sana. Sasa mkishabatizwa itabidi mubadilishwe majina. Sijui ulikuwa unapenda uitwe jina gani wewe, mwanao, mjukuu wako pamoja na mkeo, majina gani unapenda kuchagua? Akamwambia nichagulie tu wewe nje padiri. Wewe mzee padiri nichagulie tu. Akamwambia utaitwa Daniel. Makonde kakataa kwa ukali, chitaki. Utaitwa Ezekieli, chitaki, hataki tu yeye. Utaitwa Emanueli, chitaki. Mzungu kashangaa, basi unataka jina gani? Anasema nataka niitwe Yesu Kirichito. Akamwambia haiwezekani, kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu. Wakatoliki wanaamini hivyo, Mungu Mwana Yesu. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Akamwambia unajua nje padiri, kwa nini mimi nataka niitwe Yesu Kirichito? Kule nina jirani yangu Mwislamu anaitwa Muhamadi, kachukua jina la mtume wake Muhamadi. Mimi nataka hapa Yesu Kirichito, hapa mtume Muhamadi. Sasa kama haiwezekani kuitwa Yesu Kirichito, chitaki hata ukirichito wenyewe, bora niwe Mwislamu. Yaani ina maana kagundua kwamba Waislamu ni watu wa haki, hata jina la mtume wao wanaitwa. Makonde akaona bora aache hata Ukristo wenyewe kama ni hivyo.
Kwa nini mtu asiitwe jina la kiongozi wake? Sijui mnanielewa watukufu wa Islamu. Wamakonde wana msimamo wakati mwingine. Hataki yeye dini, hataki tena, maadamu jina la kiongozi ni mamnuun kuitwa mtu, hamna ruhusa, basi yeye hataki hata dini yenyewe, bora awe Muislamu kabisa. Anajua hata akitaka kuitwa Muhammad ataitwa. Kwa hiyo ninachokusudia kwamba uchamungu hauna mahala maalumu na uchamungu hauna kabila maalumu. Popote pale anaweza kuthibiti mcha Mungu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na aliyewaumba waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Na ucha Mungu shekhe, ndo sababu ya mtu kufutiwa madhambi na kuingizwa na kupata malipo na kuingizwa katika pepo zenye neema. Mwenyezi Mungu atujalie sisi, wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe miongoni mwa watakaoingia peponi siku ya Kiyama. Ucha Mungu shekhe. Alafu al-Imam Ibn Qudama anasema at-taqwa. Ibn Qudama na Imam Ahmad bin Taymiyyah wote wamesema neno hili, at-taqwa an yaraka Allahu fima amaraka bihi wa an la yaraka fima nahaka anhu. Ucha Mungu akuone Mwenyezi Mungu pale alipokuamrisha. Kama kakuamrisha wewe al-asri uwe msikitini, basi uonekane umo. Wa an la yaraka fima nahaka anhu, na asikuone pale alipokukataza. Yani kwa kuwa kasema wala taqrabu zina, basi asikukute kwenye gesti. Ukinusurika wewe kuonekana katika vitu vya ajabu ajabu, ukawa unapatikana katika vitu vya khairati, tayari wewe minal muttaqin, katika wacha Mungu Sheikh. Alla yaraka fima nahaka anhu, asikuone katika yale aliyokukataza. Wa an yaraka fima amaraka bihi, na akuone katika yale aliyokuamrisha. Kila jambo la kheri ambalo Allah alikuamrisha ulifanye na mtume alikuamrisha, ukionekana unalifanya, tayari wewe minal muttaqin, tena min awliya illah, katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe mawalii wake. Watukufu wa Islam, aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man awliyaullah, ni watu gani vipenzi vya Mwenyezi Mungu? Akasema alladhina idha ru'u dhukira Allah, mawali wa Mungu ni wale ambao wakionekana tu Mungu lazima atakumbukwa. Kuna watu ukimwona tu lazima utamkumbuka Mungu, lakini kuna watu ukimwona tu lazima utakumbuka ushetani shetani. Kama wale washirikina, wale waganga wa kienyeji. Sikusudii waganga wa kienyeji, na kusudia washirikina, waganga washirikina ndio nakusudia. Maana uganga wa kienyeji hata ukijua tu kama ndimu ukiikata ukachanganya na maji ya madafu inatibu malaria, ni uganga. Kwa hiyo sikusudii hivyo, nakusudia watu wanaofanya shirki, wanaopiga ramli na kuroga. Kigogo wako wengi wachawi, wanga mmezidi Kigogo. Ninazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Hapa msikitini hakuna hata mmoja. Kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu hamna hata mmoja, ila nje wapo. Kigogo kuna wachawi sana na washirikina. Hata ukikasirika stahimili tu, ndio maana ndo haki ilivyo. Haki lazima ikuguseguse babu.
Haiwezi kukuacha haki bwana, haikuachi wewe, mimi, wala mtu mwingine yoyote. Haki ikizungumzwa lazima ituguse. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Sheikh. Kwa hiyo lazima ituguse tu. Kama haijakugusa wewe itanigusa mimi, kama haikunigusa mimi itamgusa mwingine. Kwa hiyo tustahimili tu, maana kuna watu wengine wanakasirika kweli kweli wakiambiwa haki. Jamaa hatari sana, bora afe, bora afe, anakuombea dua ufe. Jamani, kwani maneno yangu mimi? Haya maneno yaliyetuumba. Ndio maana katika Suratul Kahfi anasema waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna a'tadna lidhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Waqulil haqqu min rabbikum. Muhammad, ukiwaambia hawa waambie kwamba haya ninayokuambieni alhaqu min rabbikum, ni haki iliyotoka kwa Mola wenu, si maneno yangu mimi haya. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, basi ni khiari yake mtu akitaka ataamini, akitaka atakanusha, lakini ni haki iliyotoka kwa Mola wenu, si maneno yangu mimi. Watu wengine wanakasirika kabisa, wanawakasirikia wale wasemaji. Unanikasirikia mimi? Sina nukuu tu hapa, msahafu sio hapa, nimeandika mimi haya. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu Sheikh. We kama mwanga, Mungu anasema wachawi ni watu wa motoni, acha kuroga. Ndo dawa hiyo, sio dawa kuchukia watu. Jamaa mbaya sana, kwani hakuna mada nyingine wala? Kang'ang'ania tu chawi chawi, kajuaje kwanza? Nimejuaje? Sinawaona watu nazi mnavovunja, si tunaona bwana katika njia panda. Dalili za shirki zote hizo, siku zote kuvunja nazi tu kwenye njia panda. Baada ya kumuita Mwenyezi Mungu kwa majina yake umuombe, wewe unakwenda kuwaomba binadamu, atakusaidia nini? Tena mtu anakwenda anasikitika, basi mzee ndo kama hivyo, mimi mitihani juu ya mitihani, mimi mwenyewe afya yangu sio nzuri, wanangu wote wanauma, mama yao mgonjwa, basi alimradi sina kitu kabisa. Analalamika, utadhani anamwambia Mungu. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Unatakiwa umwambie Mungu. Unaamka usiku, usiku wa manane, kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, usiku mkubwa karibu na alfajiri, unamwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake, unaanza kumwambia matatizo yako. Sio unakwenda kwa mtu unaenda kulalamika kwake, hata kusaidia nini? Yeye mwenyewe anaomba kwa Mwenyezi Mungu. Tusimshirikishe Mwenyezi Mungu, watukufu wa Islamu, katika dhambi ambazo mtihani ni shirki. Fadhali dhambi nyingine yoyote kuliko yani cheo cha Mungu kumpa mtu au kumpa jini au kumpa malaika. Hii ni hatari. Naam. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi ja'ala lakumul arda firasha, huyo mnayetakiwa mumtii, kila akiamrisha jambo mutii. Tena unatakiwa utii kabla ya kumtii yoyote. Allah ndo awe first class kabla ya yoyote. Hata babako mzazi usimtii kabla ya Mungu. Hata rais wako wa nchi, kama rais wako kaamrisha jambo, Na Mungu kaamrisha jambo, wakati huo huo kwanza umtii Mungu alafu rais wako wa nchi. Hata ukikasirika stahimili, eh? Ndo haki ilivyo. Watu wanakwenda kinyume tu. Tizama Mtume anavyosema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'an na yeye akawafundisha wengine. Ina maana mwalimu wa madrasa ni mbora wetu sisi kwa mujibu wa maneno yanayotoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na yeye akawafundisha wenzie. Kwa hiyo mwalimu wa madrasa ni bora kuliko rais wa nchi. Lakini mijitu haielewi, majitu yamekuwa kama mizigo tu. Mwalimu wa madrasa yule anayefundisha alifu b t th jim ni bora kuliko rais wa nchi. Si maneno ya Mtume anasema khairukum, yeye katuambia tu mbora wenu nyie Waislamu, man taallama alqur'ana wa 'allama, ni mwalimu wa Qur'an aliyejifunza na yeye akawafundisha wengine, huyo ndio mbora. Lakini hapo shekhe akiitwa tu na mkuu wa wilaya anaona kama kaitwa mbinguni huko. Meitwa bwana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, ka shehe mbio anakwenda, au mkuu wa mkoa au mheshimiwa mbunge au mheshimiwa waziri. Huyo rais tena ndo usiseme, hata akisikia katajwa tu, bake rais si mtu wetu, anaweza kukukumbuka, si anakujua, anaweza kukukumbuka tu. Haji Mgaza, jamani, mmemwona siku hizi? Basi Sheikh Mgaza akisikia kama rais alimkumbuka, ataanza kuambia watu Manzese kule, mnayo habari kama rais alinitaja juzi. Sasa ndo nini kwani? Yaani inakuwa kama katajwa mbinguni Sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi Allah ndo anatakiwa awe kwanza kabla ya yoyote, hata aliyekuzaa awe namba mbili. Namba moja ni Mwenyezi Mungu. Tena awe namba tatu. Namba moja ni Mwenyezi Mungu, namba ya pili ni Bwana Mtume Muhammad. Namba ya tatu ndo hao wazazi wako wawili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi ja'ala lakumul arda firasha, yeye huyo Allah mnayetakiwa kumwabudu ili muwe wacha Mungu ni yule aliyejalia hii ardhi kama tandiko, kaifanya hii ardhi ni tandiko. Wasamaa binaa, na mbingu kama vile jengo lenye ukuta maalum. Allahu akbar. Rafaa samawati bighairi amadin tarawnaha, amezinyanyua mbingu bila ya nguzo zinazoonekana. Kama sisi tunaona msikiti wetu umenyanyuliwa au nguzo zinaonekana, lakini Mwenyezi Mungu kanyanyua mbingu bila nguzo zinazoonekana. Huyo ndo dhalika taqdirul azizil alim, hayo ndo makadirio ya mwenye nguvu na mwenye ilmu, mjuzi wa kila kitu. Hakuna mwanasayansi yoyote wala mwanateknolojia ulosikia walijaribu kutengeneza hiyo mbingu. Famaskhara bwana, utaalamu wao wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni kituko tu.
Allah ndo Al-Azizul Hakim, mwenye nguvu, mwenye hikma. Ayadau shay'a fi mahallihi, analiweka jambo mahala pake. Yani zile mbingu ukiziangalia namna zilivyokaa, maajabu makubwa. Hata ukiwa kwenye ndege ukiangalia chini unaziona zile ziko chini tu, kama unavyoona juu sasa hivi, na ukiwa juu ukiangalia chini unaona kama vile unavyoona juu. Dhalika taqdirul azizil alim. Hayo ndo makadirio ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye ujuzi wa kila kitu. Sasa kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mawinguni maji. Mvua hiyo ndio inayokusudiwa hapa. Anateremsha kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi minas thamarat, akatoa kwa maji hayo aina tofauti tofauti ya matunda au mimea. Rizqan lakum, ni riziki kwa ajili yenu. Fala taj'alu lillahi andadan, basi msifanye waungu wengine pamoja na Mwenyezi Mungu. Msimchanganye Mungu na viungu vya unafiki. Mwenyezi Mungu akatakasika, msiwe na miungu mingine pamoja na Allah. Kuna watu wanakuja msikitini hapa, anamwambia Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe tu peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Kiunoni anahirizi ukubwa kama kitabu. Wengine wanafunga mikononi. Akinyanyua kanzu yake anataka kutawadha, kwa bahati mbaya ndio unaweza kulikuta limezunguka kama nyoka jekundu, rangi nyekundu manake, kama nyoka mwekundu. Wengine wakati wa kulala anaweka chini ya pilo, mto, chini ya mto wa kulalia. Alinambia rafiki yangu almarhumu Sheikh Omar Bashir, aliona huko Kilwa huko, aliwahi kuiona irizi inapumua kama binadamu, akatoka mkuku. Sheikh Omar Bashir, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sasa ya nini mabalaa? Ya nini kuchukua irizi zinapumua, Sheikh? Hata kama hazipumui hazifai tu. Washirikina bwana, watu wa ajabu sana. Eti anamtetea Mungu wake. Maana irizi wakati mwingine inaweza kukukosa ikaingia kwenye moto ikateketea ikaungua. Basi mtu anasikitika, ile changu ile bwana nimeipata mbali kweli, afu ghali bei yake, shaungua bwana. Yaani mja anamsikitikia Mungu wake, sio Mungu amsikitikie mja. Mungu wangu kateketea. Nani anaweza kufanya mambo kama haya aliyoyafanya Mwenyezi Mungu? Kunyanyua mbingu bila nguzo, kuleta maji kutoka mawinguni yakarutubisha ardhi ikatoa mimea ya kila aina. Allahu Akbar! Kwa ajili ya chakula chetu sisi, anavyotujali Mwenyezi Mungu. Lakini riziki tunapata, tunakwenda kuwashukuru akina mzee Kibwengo. Kibwengo, wewe ndo mtu mkubwa, mambo yalikuwa mabaya, yani bila wewe mwaka huu si tungekaa na njaa tu. Tunashukuru na kila kitu chako tutatekeleza. Basi Kibwengo kishaona mijitu ya motoni nishaipata. Nimeelewa, anafurahi. Hatari sana.
Shaona nishaipata hii mijitu ya motoni. Nani anaweza kutengeneza mbingu, Sheikh? Nani anaweza kutandaza ardhi kama hivi? Allahu Akbar. Ukiona imeandikwa alifu re na dhadi, ardun, yani lile neno ni dogo tu kuliandika au kulitamka, lakini hebu itembee hiyo ardhi yenyewe uone mpaka unakufa uimalizi. Ardhi katutangazia, katutandikia kama busati au kama tandiko, tunaishi kwa raha kabisa, kwa amani. Nani anaweza kutengeneza vitu kama hivi? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, basi msimfanyie Mwenyezi Mungu miungu wengine hali ya kuwa nyie wenyewe mnajua kuwa Mungu anayestahiki hasa kuabudiwa na kutakaswa ni mmoja ambaye hana mshirika. Kila mtu anajua hiyo, kila mwenye akili timamu. Ukiona mtu hajui hiyo kama Mungu anayestahiki kuabudiwa ni huyo mmoja aliyeumba kila kitu, ukiona mtu hajui kidogo ana ikhtilafu kwenye akili, lakini kwa mtu mwenye akili timamu anajua kama Mwenyezi Mungu anayestahiki kuabudiwa ni mmoja.